Na baadhi ya shule za msingi katika kaunti ya Embu zimenufaika kutokana na mpango wa lishe shuleni unaofadhiliwa na kampuni ya PakaKumi kwa ushirikiano na serikali kuu kuwasaidia wanafunzi kuendelea na masomo yao. Sheillah Kayaro Yogo na taslifu kamili.
Naibu kamishna wa kaunti ya Embu amefurahishwa na mpango wa lishe shuleni unaofadhiliwa na kampuni moja kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Embu, akisema umeboresha matokeo kwenye mitihani ya kitaifa katika shule za eneo hilo.
Matokeo ya mashule zetu wale wanafaidika imekuwa ni mzuri, na tunataka hata iwe nzuri nzuri zaidi ya mahali tumefikia.
Hata hivyo, aliwatahadharisha wazazi ambao wanawazuia watoto wao kuhudhuria masomo, akisema wanaendeleza operesheni ya kuhakikisha wanafunzi wote wanaenda shuleni. Mpango huo umewezesha wanafunzi kuokoa muda wanaotumia kwenda nyumbani kupata chakula cha mchana.
Kabla ya ufadhili, watoto wengi walikuwa na changamoto hapa na pale, kukosa chakula kule nyumbani, na pia hawakuwa wanapata lishe bora. Lakini ukiangalia hata sasa nyuso zao zina metameta sababu wanafurahia huu mradi umekuwa ukitusaidia kila term.
Baadhi ya vyakula vinavyotolewa kwa shule kufanikisha mpango huo wa lishe ni pamoja na nafaka na mafuta ya kupika. Mpango huo umehakikisha lishe bora shuleni huku wanafunzi wakishauriwa kutilia maanani masomo yao.
Tunataka to retain wanafunzi wakae shule ili kama kuna watu wako na changamoto ya kupata chakula, badala ya akae nyumbani, shule kukikuwa na chakula atafika pale. Anaweza kuja hapa juu kuna chakula, lakini akifika shule anapata ni masomo.
Aidha, amewahimiza walimu na wazazi katika eneo hilo kuunga mkono mpango huo.
Mpango ya kwanza ni 100% transition na to ensure kila mtu wote ako kwa hiyo umri anapaswa kuwa shule.
Shule 9 za msingi katika wadi ya Mbeti Kusini, eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu zimenufaika na mpango huo. Sheillah Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.